Allah sema wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, sema iogopeni fitna, ikiwepo shirki na shari nyingine, kwa sababu fitna haziwapati wale ambao waliodhulumu tu, bali inaenea kwa watu wote. Kwa hiyo ikiingia fitna sehemu, usidhani wale waliodhulumu au wanaofanya fujo ndio watadili na wao. Kwa hiyo kuna watu wengine wataingia basi na wao kosa la hajadhulumu wala nini, lakini wakapata fitna hiyo kwa wapata, sababu hiyo ndio madhara fitna. Kuona kama kuuawa, watauawa au pengine wahamasishaji, pengine wengine wasiuawe wakakimbia, lakini wewe ambao hujahamasisha ukaingia kwenye laini ukauawa. Hivyo vitu viko, ndio Allah anatuelezea hivi. Kwa fitna takiwa iogope, sio jambo la kushabikia au nini. Kwa hiyo cha msingi watu muombe Allah, wewe mwenyewe utakapojirekebisha katika matendo yako. Kuna matendo mengine na machafu, matendo mabaya, jirekebishe, tubia kwa Allah. Yaani wewe na wewe mwenyewe ni mzembe katika mema, yani mwenyewe hivyo upo nyuma sana. Kwa hiyo jirekebishe kwenye sehemu kama hii. Istighfar, Mtume anasema ayuha nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Enyi watu, tubieni kwa Allah na mtake msamaha, kwa sababu mimi mtume wenu natubia kwa siku mara 100. Hiyo mara 100 mtume kila siku anatubia mara 100. Lakini kwa kuwatafuta watu wasiokuwa mtume, sisi hapa pengine mtu mmoja anasema pengine astaghfirullah, pengine mara 100 akatulia akaita maneno hayo, inaonyesha ni udhaifu. Sasa huyo mtume amesamehewa madhambi yake na kila kitu, lakini bado anatubia kwa Allah kwa siku yani mara 100 au zaidi. Lakini wewe ukitizama kuanzia asubuhi hadi jioni, tukiacha astaghfirullah pengine mara tatu kwenye swala, yani hamna nyingine. Sasa unakalika ni uzembe wa wazi, pengine unajua hadithi unazo, lakini kuna uzembe tu fulani. Sasa mambo kama haya yanapotokea, takiwa wewe na tahadhari, uende na wewe ikawa ndio sababu ya safari yako kuanza, lakini umejipanga panga vipi? Kwa hiyo hiyo takiwa usisherekee sehemu nyingine tu au wao wakauliza tu wengine, wakati mwingine kupata fitina, ndio ilivyo.